Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Mbunge mteule wa kitongoji cha Garissa Aden Duale amefyatua risasi Citizen TV kuhusu kile alichokitaja kuwa utangazaji wa upendeleo wa ombi la urais wa Azimio la Umoja lililowasilishwa katika mahakama ya juu. Aden Duale alidai kuwa kituo cha Royal Media Services kinawekeza katika rasilimali zaidi katika kutoa muda wa hewani kwa kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua dhidi ya William Ruto wa Kenya Kwanza ambaye alitangazwa kuwa rais mteule Jumatatu tarehe 15 Agosti. Aden Duale alishutumu kituo hicho kwa kushindwa katika baadhi ya hatua zake kuu kuanzia kampeni za kabla ya uchaguzi na kura za maoni na kuonya kuwa kituo hicho kinaweza kuhatarisha aibu kubwa katika mahakama kuu. Nikiyarejelea maneno yake kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Aden Duale alisema hivi: "The way Citizen TV has invested in the Azimio petition, you would think they are co-judges of the Supreme Court. You failed with biased campaigns and biased opinion polls, and now you will fail at the Supreme Court. You have not learnt when you find yourself in a hole, stop digging." Kulingana na kiongozi huyo wa zamani wa wengi katika bunge la kitaifa, kura za maoni zilizotangulia uchaguzi huo zilikadiria ushindi wa awamu ya kwanza kwa Raila zilienezwa kwa njia ambayo ilisababisha kutoridhika miongoni mwa Wakenya. Duale ni mshirika wa karibu wa Ruto ambaye pamoja na timu yake wakishutumu kituo hicho kwa kuwapendelea wapinzani wao badala yao. Mmiliki wa kituo hicho Samuel Kamau Macharia, ambaye pia ni maarufu kwa jina la SK Macharia, aliongezwa kwenye timu ya kampeni ya urais ya Raila baada ya kumsindikiza Odinga kwenye mikutano mikubwa ukiwemo wa Mount Kenya Foundation ambao ulikuwa na mchango mkubwa katika kuunga mkono azma yake ya urais. Na basi ni hayo tu sasa hivi, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.